Nisiwepo, mambo yanakwenda hivi. Anajaa kwenye mioyo ya watu, anafanikisha maisha ya watu. Ni mwanamke anaweza wakati wa mavuno ya mahindi anatafuta tafuta kaela kokota nako kapata, ananunua mahindi anayarundika ndani. Wakati njaa imetokea hata kwa waumini, anamuita muumini mmoja mmoja, anasema usilale njaa, hebu nenda ukale mahindi haya debe moja, hebu nenda ukale mahindi haya. Yaani kwa kipande kikubwa waumini wengi hapa hawajawahi kulala njaa na ni marufuku, lakini wanaye mama yao ambaye hutumia kiwango chochote alicho nacho, anaishi kwa shida wakati mwingine ili watoto wale watoto washibe. Wako watoto amewapa mitaji ya pesa, wako watoto amewanunulia simu, lakini sio kwamba ameniuliza mimi, bali kwa sababu ni msaidizi. Yupo kwa ajili ya kufanikisha wito ambao uko ndani yangu. Ndio maana mara nyingi alipo nipo, nilipo yupo. Na ndio maana ni vigumu mimi kunisingizia kwamba sijui nimebaka, si nimetembea na mtoto na binti. Kwa nini? Kwa sababu karibu kila nilipo mke wangu yupo. Kila nilipo mke wangu yupo. Hana chake, hana 50 kwa 50. Kuna wakati mwingine anapoteza zote, habaki hata na moja, zote ananipa mimi. Lakini na mimi kwa sababu nina akili, kuna wakati sichukui hata 50, nampa hata 80, nampa hata 90, anaendesha mwenyewe. Kwa sababu ninataka nikujulishe, ndoa zote za 50 kwa 50 ziko ICU. Ndoa yoyote ambayo mke na mume wana 50 kwa 50 ziko ICU. ICU zimeshikiliwa na uzi wa buibui. Ndoa na maisha yote ili yaende sawa sawa, lazima mmoja akubali kuwa mjinga, lazima mmoja akubali kupoteza, lazima mmoja ajione ni mdogo kuliko mwingine. Wazambia, kwa mlio Mbeya huko wengi mnafahamu Kiwemba. Wazambia wanasema pua wikute. Kubali uwe mjinga lakini mambo yaende. Kubali uonekane una akili lakini mambo yaende. Haleluya wapendwa. Haleluya watu wa Mungu. Kwa hiyo nataka ufahamu ya kwamba msingi wa ndoa ilikuwa mwanamke awe msaidizi. Hebu ngoja nikusomee mke mwema. Utaliona mke mwema hawasemi anavaa kanga moja. Mke mwema anaenda kufanya surgery maziwa. Mke mwema sio anakuwa na makalio makubwa. Mke mwema anajua kulala na mke wake, mume wake. Hapana. Hayo ni motivation speaker wanaharibu ulimwengu. Nisomee mke mwema Mithali nani? Mithali 31.
Mithali sura ya 31 mstari wa 10 anasema.
Mtuongezee sauti ya msomaji.
Mithali sura ya 31 mstari wa 10 anasema, mke mwema ni nani awezaye kumuona?
Ndio. Mke mwema ni nani awezaye kumwona? Hapo kitu ambacho nataka ujiandae. Hautaona ajuaye kulala vizuri kitandani, ajuaye kulala na mume wake kuzini mara 3 kwa wiki, mara 6 kwa wiki. Hutaliona hapo. Zisome hizo sifa, alafu uone kama wewe ndi mwanamke huyo, na kama sio basi kajirekebishe. Kama sio mwanamke huyo kajirekebishe. Kama binti unataka kuja kuolewa, uje uwe mwanamke huyo. Kama kuna ambaye hujaoa, anza kuangalia mwanamke wa aina hiyo. Yumo kwenye neno la Mungu. Twende msome mwanamke huyo.
Mke mwema ni nani awezaye kumuona?
Ni nani awezaye kumuona?
Maana kima chake chapita kima cha marijani.
Ndio.
Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato.
Moyo mmeo muamini. Naam.
Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake.
Naam. Naam.
Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo.
Naam. Ndio.
Afanana na merikebu za biashara.
Unasikia hiyo?
Huleta chakula chake kutoka mbali,
Huleta chakula chake kutoka mbali.
tena huamka kabla haujaisha usiku.
Huamka kabla hujaisha usiku.
Huwapa watu wa nyumbani mwake chakula
Huwapa watu wa nyumbani mwake chakula,
na wajakazi wake sehemu zao.
na sio ndio kazi wake sehemu zao.
Huangalia shamba akalinunua,
Unasikia? Mwanamke huangalia shamba kafanyeje? Nyie akina Mwaisengela, nyie akina Kang'ati, ukipata viera wewe. Ukipata viera unaanza kuongeza na tako moja kulibinua. Yaani unajiona mke wako, mume wako lazima iwe wewe uwe na 70 kwa 30. Yaani unaanza kiburi. Sio mke wangu wala sio mke atokanaye na Biblia. Mimi mke wangu awe na hera, ni mdogo, amenyenyekea. Bado anasema Jehova mapenzi yako yatendeke.
Hana kitu, hana chake. Mamake mzazi yule pale. Mimi nakaaga, simama Masia. Mimi sijui unajiona nina uwezo, si unaniona sina uwezo. Yule mwanamke au wazazi wa mke wangu, sijawahi kumpa 100,000 isiyo na maelezo. Yaani nijisikie tu eti mama achukua hii 100,000 ya nyumbani. Sijawahi. Sijawahi. Mke wangu hajawahi kunidai. Sijui kwetu naomba na mimi nitunzepo kwetu. Hajawahi. Hana chake mtoto wa watu. Anasema kama tutawakumbuka kama watu wa Mungu na tukatoe chochote. Lakini kama tutakuwa na jukumu lolote lililo jema, tuendelee na jukumu hilo lililo jema. Hajawahi kunidai vya nyumbani kwao. Na mifamilia mingi mnaivuruga. Bwana mimi wa kwetu hakuna shida, tulia. Mazuri yanakuja taratibu. Tenda mema mengi kwa mmeo, tenda mema mengi kwa mkeo, ataikumbuka tu familia yako. Na wazazi wenu, ndio maana mkija hapa huwa nawakalisha. Wale wameoana ni mwili mmoja. Usifuge mbwa kutegemea mavi ya walevi. Yaani usizae watoto ukijua watakuja kukutunza. Zaa watoto, timiza wajibu wako. Kwanza hawakukuomba uwazae. Wengi wenu mliwazaa kwa starehe zenu. Ulikuwa penungana penungana, mwisho wa siku mtoto huyo uliyezaa kwa starehe zako ndio unasema uninunulie sukari. We, kwani ulichokuwa unafanya pale ilikuwa sukari? Kwa hiyo watoto tunawazaa, tunawalea kama wajibu. Akikuwa ni mtoto anaenda kufanikisha mambo ya jamii, sio lazima afanikishe ya kwako. Lakini ukiendelea mzazi kuwa mwaminifu, una kamdomo, huyu mtoto unaendelea kumuombea, unaendelea kumbariki. Unasema hata usiponipa chochote wanangu, Mungu abariki. Hata msipo, wewe ndio unabeba unga unapeleka kwa watoto, hata kama ni matajiri vipi. Mimi mkwe wangu huyo, mkwe wangu si mnaita mkwe, siai kumuita mkwe. Mimi mama wa mke wangu huyo ndo anayekuja na tundizi, ila sisi tuna kagari wenyewe hawana. Sisi tuna tumarumaru wenyewe hawana. Yeye ndo anayekuja na kaunga, anakuja na tundizi, anakuja na maparachichi. Kwanza kabisa anatufahamu kama watumishi wa Mungu. Hana kamdomo. Hajawahi kudai kitu. Ndoa yetu tuna miaka 15. Hajawahi kudai kitu kwamba sijamnunulia kitenge. Mimi sijawahi kumnunulia kitenge, yuko pale. Sijawahi kumnunulia kitenge wala blouse wala nini, sijui. Mimi najua jambo moja, nipo kwa ajili ya ufalme wa Jehova, nitawafanikisha watu wa Mungu wote, wala sitabagua. Leo nashukuru Mungu nahubiri na mama mke wangu yuko pale, ili muweze kuelewa, nipunguze kamdomo kwenye familia. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nataka ufahamu, mke mwema sio yule ambaye anajua sana mambo ya kitandani. Hapana, kuna sifa hizo zinatajwa hapo. Uwe mke wa aina hiyo. Tunza familia. Pigana huku na kule. Ukipata chochote usipandishe kiburi. Jua wewe ni msaidizi. Chochote unachokusanya. Ndio maana nasema muolewake na watu wa hatima yenu. Usiolewe na lolote uliokuta barabarani. Hasa inayopita kuombewa jumba bovu hilo. Umeliona tu pale mbele inalia. Nasema mke wangu yule pale umesukumiwa jumba bovu. Mchunguze, pita njia walizopita baba zetu. Walichunguza na ikiwezekana walitumia wazazi kujua mpaka ukoo wa babu zao na babu zao. Lakini leo kwa sehemu kubwa tunaijua imani, tunaanza kuangalia maisha ya binti. Sisi hapa kanisani, binti kijana huyu haendi kutongoza huyu binti. Anaandika fomu, anajaza. Sijawahi kuzini, nina umri wa miaka kadhaa, ninafanya kazi hii, ni mvivu kidogo, kuna eneo ni mzembe, ili eneo nafanya vizuri hapa na hapa. Anajaza ile fomu tumemuongoza, anaandika tu ndio, hapana, kweli, ndo nilivyo, sivyo, ndio. Tunaichukua ile fomu, aendi yeye, msimamizi wa hayo mambo anampelekea binti. Anasema Mwakisianjo Mwanguku ameandika fomu hii hapa. Anasema eti yeye ni hivi ni hivi na hivi na hivi. Ameshawahi kuzini mara kadhaa, unamkubali?
Ni mvivu, ni mzembe kwenye hili eneo, ana roho mbaya, ni mnyimi, unamkubali? Ana watoto wawili, mwisho mwisho kabindi anasema tutamkuta wapi sasa mwingine kwa hapa tulipo? Nisemaje yoyote kikubwa anapumua. Kwa hiyo kwa hapa alipo naombeni tu huyo huyo. Tusema basi huo ni mzigo wako, sisi tukatulalamikia. Lakini umefika mahali umeiangalia fomu unajua ana tutoto tuwili, mzembe, mvivu, haogi, anakojoa kitandani. Sema hii sitaiweza, hii sitaiweza jamani, naomba akatafute kwingine, ili tuepushe manunguniko na maumivu ya kwamba sikujua. Tuepushe kwamba sikujua. Na huwa tunasema ukiandika fomu hiyo ukadanganya, ile fomu tunakuwa nayo viongozi wa kanisa. Kabla haijaenda kwa binti tunapitia sisi tuone ulioandika ni kweli. Alafu mwisho wa siku tunatangaza kama hivi. Akatokea binti akasema huyo mimi nimewahi kulala naye na mtoto naye, ndoa inafia hapo. Kwa sababu hatupendi huyo binti akajute baadaye. Sisi tunasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye atapata rehema. Hata kama uliwahi kujichafua, weka wazi ili tuendelee kumwomba Bwana akusafishe, lakini sio ufiche. Soma mke mwema, nimalizie hapa. Soma mke mwema. Soma mke mwema. Ehe.
Mithali sura ya 31 mstari wa 16 sasa anasema, huangalia shamba akalinunua, kwa mapato ya mikono yake hupanda mizabibu.
Ndio. Ndio. Naam. Ehe. Panda mizabibu.
Hujifunga nguvu viunoni kama mshipi, hutia mikono yake nguvu, huona kama bidhaa yake ina faida.
Ndio. Ndio. Ndio.
Taa yake haizimiki usiku, hutia mikono yake katika kusokota, na mikono yake huishika pia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huwakunjulia maskini mikono yake, naam, huwanyoshea wahitaji mikono yake.
Huwakunjulia maskini mikono yake. Ndio. Naam. Huwanyoshea wahitaji mikono yake.
Hawahofii theluji watu wa nyumbani mwake, maana wote wa nyumbani mwake huvikwa nguo nyekundu.
Ndio. Ndio. Hawahofii baridi watu wa nyumbani mwake, huwavika nguo zinazoweza kufanya kila mtu ajisikie vizuri. Naam.
Hujifanyia mazulia ya urembo, mavazi yake ni kitani safi na urujuani.
Ndio.
Mume wake hujulikana malangoni.
Nataka ufahamu watu wa Mungu kidogo hapo nikusamishe msomaji. Mimi ukweli sikujui dukani. Kwa nguo zote unazoziona mimi sikujui dukani. Wasiposhona, yani nisipoona kijana pengine kaleta tu, mara nyingi anayeletaga ni Robert kwa sehemu kubwa. Asipoleta akaiona huko, nguo zote unazoziona ujue ni mke wangu kashona, ni mke wangu kadesign, ni mke wangu kapanga. Yaani yeye ndo anayepanga leo ashona avaepo nguo ya aina hii. Negwa Yesu ne hata nikivaa gunia. Hamjai kuniona navaa gunia? Mimi hata nikivaa gunia napendeza na nitaishi miaka yote. Lakini karibia kila kuvaa kwangu mke wangu ndiye anayewajibika. Anafuga kuku akitoka, anafuga bata akitoka, anafuga samaki akitoka. Sasa hivi anakaduka huko sijuagi. Akipata chochote unakuta ameleta suruali, kitambaa. Hey, mwe, hey, hey, hey. Mwisho wa siku unajaribu tu kasuruali na kashati. Hey, mwe. Wote si wangeoaga hivi mwe. Hey. Hey. Haleluya mwe. Haleluya. Unatoka umetanguliza na mguu mmoja kwa mbele, kwa sababu mke wako ndiye anayekutengenezea nguo nzuri kwa mapenzi yake, kwa uelewa wake. Chakula sina cha amepika saa ngapi hajapika, yeye mwenyewe ndo anajua tupike hiki kitu uzuri. Na mimi pia ngane imesota munda, sina minyoka ya kwamba saa ngapi saizi chakula hamna, he chochote anachopika asante, ndio tukiombee kiwe na baraka kwa Mungu. Tuendelee na maisha, twende tukafanye kazi ya Baba, twende tukaponye watu wa Mungu. Kwa hiyo kama kuna ndoa duniani, kama kuna ndoa duniani, na watoto wangu wote hawa mashahidi wanajifunza, kama kuna ndoa ni paradiso. Mwea kwangu, mwea kwangu, mwe ndoa yangu. Hey. Bila shaka wote mnajua upepo tuliopitia. Wengi mnajua upepo niliopitia. Kwenye eneo kama lile, mke lazima azongwe na mashauri, mume lazima azongwe na mashauri.
Lakini mke wangu mti umeyumba kushoto, umeyumba kulia, kapigizwa kwa kila namna, mwanawe kauliwa, mwanawe wa pekee, mume wake nimefungwa gerezani. Mke wangu kabaki na imani kwa Baba. Mke wangu kabaki na imani kwa Baba, mwaminifu hata kufa. Wewe niwaambie, moja ya sababu inayofanya wanaume wafungwe, moja ya sababu, mimi nimekaa gerezani miezi 4 na siku 17. Moja ya sababu inafanya wanaume wafungwe, kunakuwa na mtu amemtarget mke wa yule mwanaume. Kuna moja ya sababu nimewakuta wafungwa wengi mle, kilichowapeleka mle ni mke wake alikuwa akitafutwa na bosi fulani au askari fulani. Mwisho wa siku kwa kumpotezea sehemu kubwa, wanalalamikia kupewa kesi ya ubakaji, kwa sababu ubakaji ushahidi wake hauna utata. Akija tu mtoto anaye amepangwa akaseme ni huyu, akishasema ni huyu hawahitaji kipimo kingine chochote. Wewe ni miaka 30 au kifungo cha maisha. Wengi wanasema kilio kikubwa ni askari alikuwa anamtaka mke wangu, ama ni mkubwa fulani alikuwa anataka mke wangu. Unakuta kesi nyingine ya kawaida tu. Kwa hiyo inawezekana hata na mimi mke wangu kuna watu ambao walichora racket kwamba Mbarikiwa aingie jela, alafu tujisogeze kwa mke wake kama tunataka kumsaidia ili, kwa sababu kuna mtu alimwambia mimi niko jela, anamwambia twende beach tukaongee beach kule Zanzibar, Dar es Salaam kule, ili upoteze mawazo kidogo. Mke wangu akasema, wewe, mimi ni si tayari tu kupoteza mtoto na mume wangu, niko tayari kupoteza hata uhai wangu, lakini nisichafue maisha ya imani yangu kwa Mungu. Hao Wakikuru, hao ndo wanawake walioelekea kwa Baba kwa maombi na ibada na kwa matendo mema. Malizia kusoma msomaji, wameshachoka. Nataka sasa tupige pale mwishoni pa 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 pa. Kila mmoja tumwache aendage akiwa ana dozi aliyoipata kwa namna yote. Twende
Mstari wa 23 anasema, mume wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi.
Anasemaje? Ndio. Ndio.
Hufanya nguo za kitani na kuziuza.
Mume wake hujulikana malangoni, huheshimika malangoni, hupata heshima kupitia watu, Kupitia mke wake,
Hufanya nguo za kitani na kuziuza.
Ndio.
Huwapa wafanyabiashara mishipi.
Wapa wafanya biashara mishipi.
Nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake.
Ndio.
Anaucheka wakati ujao.
Anaucheka wakati ujao. Ndio.
Hufumbua kinywa chake kwa hekima, na sheria ya wema i katika ulimi wake.
Ndio. Ndio.
Huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu.
Ndio. Ndio.
Wanawe huondoka na kumwita heri.
Wanawe huondoka na kumwita heri. Ndio.
Mumewe naye humsifu na kusema,
Mume wake naye humsifu na kusema,
binti za watu wengi wamefanya mema,
binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wangapi?
lakini wewe umewapita wote.
Ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Binti wa wengi wamefanya, lakini wewe, kama neno la Mungu inaweza ikawa mshauri kwako, fika hatua mke wako, mume wako anakuona hivyo. Mimi mke wangu amekaa pale namuona hivyo, na watu wengine wote wanasema amina. Haleluya. Lakini hii ni kwa sababu ya msingi wa nini? Wa ndoa. Amejua ndoa, alikuja kuwa msaidizi. Amen. Sisi ambalo ni ziada ndio kipaumbele. Na ndio maana wengi mnashinda mnadundana.